Mitihani inapompata mwanadamu, kuna wakati ni mojawapo katika sababu za kumkurubisha mja na Mola wake. Kwa maana wakati unapata mitihani na matatizo, inapelekea kibri kinakuondokea, kujiona kuna kuondokea, kujifaharisha kuna kuondokea. Almashakil tashtaddu wa tashtaddu wa tashtaddu thumma ya'ti alfaraja min haythu la tahtasib. Matatizo huzidi na yakazidi, yanazidi, Allah anaileta faraja. Iyyaka an tadhunna anna Allaha sayansaka au anna Allaha sayatakhalla anka, wa'lam yaqinan biannaka in kanat al-akhiratu hammaka fa inna Allaha ta'ala sayatika bidunyaka wa birizqika ilaika. Ndugu zangu Waislamu, fahamu ya kwamba akhera ikiwa ndiyo malengo, unachoka unapata tabu kwa ajili ya kuipata akhera, ujisogeze kwa Mwenyezi Mungu. Allah ataikupa dunia, utakuwa na furaha. Allah atakupa riziki, Allah atakuondolea matatizo. Ninamalizia na haya ndugu zangu Waislamu, ambayo tunahitaji sote na tumefunzwa na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili umwabudu Allah vizuri na upate nafasi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ni wewe kuzifanya kila sababu ambazo zitakuweka katika usalama sehemu unayoishi. Usalama ni jambo ambalo linahitajika. Vurugu ni jambo ambalo linamtoa mtu katika usalama. Ndugu zangu waheshimiwa Waislamu, mshukuruni Mwenyezi Mungu, hamjapitiwa na masuala ambayo yanaitwa vita. Sisi tumepitiwa na masuala kama hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatunusuru na atazidi kutunusuru. Na nyie mko katika neema, zidisheni subra, mbaki ndani ya neema. Siku moja nilitoka kuswali Ijumaa, nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Zuberi, tukiwa Buyenzi, sehemu panaitwa barabara ya pili. Risasi zikalia eneo linaitwa Bwiza, zikawa kwa wingi. Nikatoka ninakimbia. Sheikh Zuberi akaniambia, unatoka unakwenda wapi? Nikamwambia ninakwenda nyumbani, naona hali imekuwa nzito. Akaniambia baki hapa hapa tukaba. Nikamwambia hapana, palikuwa bi mkubwa mkucha fariki. Akaniambia shekhe, baki hapa hapa. Risasi zilikuwa nyingi, nikatoka ninakimbia. Nimefika sehemu panaitwa barabara ya 5 namba 50. Palikuwa bomba la barabarani, watu wakikinga maji. Ndugu zangu Waislamu, risasi zilikuwa nyingi. Alikuwa binti ana miaka kama 13. Alikuja anakimbia, amevaa sare za shule, anakuja anakimbia, kaniona nimekaa nyuma ya bomba la maji, anakuja aje kukaa nyuma yangu, risasi likampitua, akaanguka chini machali. Nimekaa ninatetemeka, ninamwona binti anavyohangaika. Mvua ikanyesha kidogo, bado nipo njiani, risasi zikawa zimepumzika kama dakika 3, nikawa nimetoka, lakini yule binti alikuwa ameanguka vibaya, matiti yamebaki nje. Nilikuwa na kilemba changu kiko shingoni. Nilipotoka nikachungulia, nikamwona yule binti, nikasogea, nikamkokota, nikachukua vifungo vya shati lake nikafunga, alafu nikamfunika kile kilemba changu, nikaendelea. Nilipoendelea, ndugu zangu Waislamu, kuna maeneo nilipita, risasi zikawa nyingi, milango watu wamefunga, kila unakwenda sehemu ugonge, hawakufungulii. Ndugu zangu Waislamu, palikuwa sehemu kuna baa, kuna mfereji mkubwa, kuna mikojo, pananuka, risasi ni nyingi, hakuna usalama wa ila. Nimejitupa katika ule mfereji, miguu inashika chini, kichwa kinaning'inia. Niko nasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, Mola wangu ni nusuru. Hizo hali tumezipitia ndugu zangu Waislamu, nyie msijiingizi katika hali kama hizi, Mwenyezi Mungu akunusuruni. Amani ni kitu cha muhimu, amani. Na anatueleza kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye atamka ana amani sehemu ambayo anaishi na kwa watu ambao wanamzunguka, muafan fi jasadihi, akaamka na afya.
Wa indahu qutu yaumi, na una chakula katika hiyo siku. Wewe umeikusanya dunia na vilivyomo. MSIPIME kuhatarisha usalama, msipime, msijaribu ndugu zangu Waislamu. Kuna kipindi tumefikia sisi mwezi Ramadhani, nadhani baadhi yenu wanafahamu, mwisho wa kutoka nje saa 1 ya usiku mwezi Ramadhani, tunaswali magharibi, tunachanga na lisha, tunaswali na tarawih, tunakimbizana na wakati wa saa 1. Vipindi vingapi? Swala magharibi, swala la isha na tarawih rakaa 11. Ndio watu wanakwenda nyumbani, hakuna kutoka mpaka kesho saa 12 asubuhi. Mnafahamu kama hiyo hali tumeishi, lakini kwa sasa tuna amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu azidishe amani, yasiwapitie yaliyotupitia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wansurna wala tansur alaina wa atina wala tahrimna birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Ali wa Uthman wa an sittati mubashirina bil janna wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wa aqimis salah.